Wewe unajua maneno yako. Indimuli ananiambianga, "Oh, gongewa mayai," alafu nikirudi studio nikimuitisha pesa ananiambia hiyo ni maneno ya TV. But that is on a very light note. We are still here at Kangemi. And well, the government has confirmed that Kenya has reported zero cases on Ebola. The proposed construction of the quarantine facility in Laikipia has brought this conversation to the doorsteps of ordinary citizens. So leo tunataka kusikia hapa Kangemi, what do residents know about this illness? Je, wanajua hata kuna illness inaitwa kama Ebola? Je, wanajua symptoms zake? And with me here I have karibia hapa. I have a resident here from Kangemi. Habari yako, good morning.
Ah, very much fine.
Ehe, wewe unafanyanga kazi gani hapa? Angalia kamera pale. Unafanyanga kazi gani hapa?
Ah, mimi I do work of pro inaitwa nini? Proceptor.
Proceptor. Hiyo ni kazi gani?
Ya kuokota na kuchukua.
Oh, sawa sawa. Je, nikuulize, ushaisikia kwamba kuna illness inaitwa Ebola?
Ndio. Around 2013.
Around 2013. When was the first time ulipatana na hiyo illness ya Ebola?
Ah, the illness, I had it in Congo and it came in Uganda. Now it's coming in Kenya.
Hapana, it's not coming in Kenya. WHO imesema that Kenya has reported zero cases of the illness.
Yeah, but the first time I heard it in Uganda.
Ulisikia the first time ilikuwa Uganda?
Ah, no, Congo. That's Congo forest.
Congo, Congo. Oh, DRC Congo. Alright, sawa sawa. Wacha tusikie maoni mengine hapa ya wauzaji. Sijui if my camera person ataweza kunifikia pale. Ehe, ndio hiyo. Habari yako? Good morning, baba.
Mzuri mzuri, niko mzima.
Ehe, je, nikuulize, umewahi sikia kwamba kuna ugonjwa unaitwa Ebola?
Niko na ufahamu ya kwamba Ebola iko na ni ugonjwa hatari sana kwa sababu ni viini zenye hazina tiba, na kama nchi ya Amerika na ndio nchi ile kubwa yenye uwezo mkubwa duniani, hakuna nchi ingine iko na uwezo na rasilimali ya kutibu ama pia madaktari wenye wako Amerika ni wenye uwezo. Sasa sisi tuko na swali hapa, sisi tukiwa kama wakaaji wa Kenya ama wale watu tuko huku tunahofia ya kwamba Amerika yenyewe inahofia kutotibia watu kwao, na wao ndio wenye uwezo, na pia nchi yao ni kubwa, ni kubwa kuliko Afrika ikiwa mzima. Mbona wao wasitibie watu kwao, waje kutuletea vitu ambazo sisi wenyewe hata magonjwa zingine zimetushida, na pia hata huyo Trump.
Na sasa nikuulize kwanza, tuachane kwanza na president huyo wa Marekani. Nikuulize hapa Kangemi, je, wakazi wanajua symptoms za huu ugonjwa?
Sina ufunuo ya kwamba kama wanayo uwezo, lakini mimi chenye najua mimi niko na ufunuo kidogo ya kwamba ni ugonjwa hatari ambayo ukiwa nayo huwa mashimo yote ama sehemu yoyote yenye imefunguka damu huwa inakutoka, na usipotibiwa huwezi enda sana, 72 hours utakuwa umeaga.
Hiyo ni ukweli. One of the symptoms ya Ebola wanasema in extreme cases kuna kwanga na internal bleeding. Fred Indimuli, kuna mama hapa hapa Kangemi. Amenisikia ametoroka. Wacha basi tusikie. Oh. Kuna mama hapa Kangemi, asante asante. Kuna mama hapa Kangemi anauza vitunguu. Wacha tusikie kama amewahi kusikia maana. Haya, na wewe habari yako? Good morning. Uko sawa? Basi hayo ndio maoni ya wakazi hapa mji wa Kangemi. Most of them wanasema wanajua kwamba there is an outbreak of this illness na wanajua kwamba it does not have a vaccine. Back to you, Indimuli, in studio.
All right. Thank you so much, Muthoni Brenda, for that update from Kangemi and the unpredictable nature of live TV. It's very interesting. Yeah. We'll be trying to get more updates and trying to just gauge the mood of the people with regard to this realization that there's potential that and a real risk that Ebola could actually cross the borders into Kenya. We might be talking to one senior government official with regard to this discussion we're having, but we will be informing you of the details and the identity of this government official in a short while.